Aya, katucokerie Murungu nkatho ringi nontu bwa ntuku yetu inene. Ingwitikia tukirikie kwatwa ugeni ndene family. Asante wageni wetu, hata kama ninaongea Kimeru, mimi pia niko pande hiyo ya kutoka Luhya. So mkisikia tukisema Murembe, ujue sisi tuko pande zote. Haya, niseme ya kwamba tumekaribishwa katika familia hii, wale ambao ni wenyeji na wale ambao wametoka mbali, sote tujisikie tuko pamoja. So nitaomba wale wageni ambao tumetoka nao Western wakae side hii. Watu nao hii side ya left. Wale ambao nao ni wa huku nyumbani wakae pande hii. Sawa? Watu wa nyumbani side hii. Sisi ambao tumetoka Western hatuko wengi, hata msijali kuhama sana. Vitu chache tutatoshea. Asante. Mnajua Western ni mbali, si ni kweli? Safari ya kutoka Western kufika hapa ni zaidi ya masaa 8. Kwa hivyo ni masaa 9 kwenda juu. So ukiongeza masaa ya kusafiri, kusimama, kupumzika kidogo, unaona ya masaa ni mengi. Kwa hivyo wale ambao ni wenyeji, hata kama tumefika hiyo masaa tumefika, tumejaribu sana. Tumejaribu maana tumetoka mbali. Wale wanaserve, harakisheni. Maana sherehe imeanza. Tunashukuru kwa wale ambao wamefika wote wenye, ili tufanye haraka haraka. Tufanye haraka haraka. Yo ni loi. Butire terapia kuria nau, nairua ilaini. Yange ni lainine. Tafadhali, tuharakisheni, tuharakishe kidogo. Urakwenda kuthamba njara, kuthamba njara ni araura, na mantu yakabua. Haya, haya, haya. Kuna wazee pande hii. Mi naona kama kuna wasichana wadogo, wazee wapewe heshima yao. Azee kuria akuru be nyuma, be rutere au. Lakini abo nkuromba baume nau nontu tutiubona bwega, kana tabukua? Ii, baturature na. Wazee, tafadhali wacheni kujificha huku nyuma. Iyo ni tu. Lakini akuru bau nontu inkwona ni akuru batiumba gwika laini ni kurega, ari bani na anini baba serve. Ti sawa sawa loi? Ii. Bekirwa bia kuria baikirua au, lakini ibaume nau ngaliko, beya au tubonae, kenda tubwithia kiatho tukiona na umwe kwa umwe. Itwira kwa muno, nontu Amiru baugaa, ara kwina akuru, uti mantu yathukaa, penye wazee hapaharibiki neno, na tunashukuru. Haya. Tunapoendelea, tunawakaribisha wote, wale ambao wametoka mbali na karibu, kwa ajili ya sherehe yetu ya siku ya leo, ili tuweze kujuana. Tukimaliza tukula hivi, tutaingia introduction. Tujue hawa ni akina nani, hawa ni akina nani. Na nafikiri itakuwa ni vizuri, baada ya kula, tukishashiba, tuweze kujuana. Na itakuwa ni vizuri. Ibwega, inkuromba baria batina bia kuria, ntikumenya kethira kwi batina bia kuria nara. Na kwina akuru bara inkwona kiri bo uketha kwi umwe kuya wika laini, ibasava tu. Ibasava ni antu aba kwithaithia, no babaikira biakuria babaikirie. Ti sawasawa loi? Ii. Indi ukia kwona miaka eku iti gwita muno, wakara nthi na thani, akuru baria batirite. Ukwona miaka eku Iti witaita muno wakara nthi na thani mbere ya akuru bara batiramba kuria. Tafadhali. Ii, inya kethira iba mucii, ibaikirwe bia kuria. Ti sawasawa? Akuru bau baikirwe bia kuria, na mantu jakara bwega. Ka turie kuria, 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 nontu ibirugirwe. Bia kuria birio bibingi, antu ibaikirwe bare, nikenda tukiaria tumbe kwarakia twina inya, na mantu jakara bwega. Nkona bado kwi batina bia kuria. Laini iria kutwika. Laini iria kwi kutwika, tafadhali babatina bia kuria ibaike laini. Bara bo serve, batime o serve na baikie bia kuria. Ibara bo servirwa, babati gwikirwa bagaikiria akuru bara, tafadhali. Akuru bau baikirwe bia kuria. Akuru bau baikirwe bia kuria. Kwi bo nkona bandu batirona bia kuria, ti kumenya kethira ka twabaringa baini, kethira ni itara kurira kuria. Kaume nkona bandu atirambiria kuria. George Kaume twakuringa baini. Wetha utina thani Bosco. Aburire. Tukaringa babarire mapema baini. Wetha ndurire mapema. Haya, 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 haya. Tuko pamoja. Mimi naona kuna wazee pale bado hawajapata chakula. Asante. Barikiwa sana dada. Mungu akubariki. Barikiwa sana. Barikiwa. Kuna mzee mwingine pale naona bado hajapata chakula. Kuna mama mwingine pale naona hajapata chakula. Mam, kuja upewe chakula. Wazee tutawapiga fine. Naona wanatingiza vichwa. Tumechelewa. Haya, haya, tumechelewa, lakini sasa unajua Western kuja hapa na no less than 9 hours, eh? 11 hours kufika mpaka hapa. Kwa hivyo hata hivyo wamejaribu sana. Wale ambao tumetoka Western tumejaribu, hata kama huenda ikawa tunaonekana tumechelewa, masaa ni hivyo. Kuna wale walianza safari jana na saa hii ndio wamefika. Hivyo tunashukuru Mungu maana amewajalia safari njema, wamefika salama. So tafadhali wale ambao hawajafikiwa na chakula, wanaweza pewa chakula. Wale pengine hawezi kula, kama kuna uji, wanaweza pewa uji. Uji iko? Wale ambao ukiona mtu hana sahani, pengine anataka kinywaji, mpe uji. Yule pengine hana sahani, anaweza pewa kikombe cha uji, akunywe uji. Koome, ingia kwa laini upate chakula. Haya. Nafikiria nitampa Bosco mic aongee kidogo tunapoendelea kukula, maana nasikia watu wakisema unapotafuta, unatafuta kwa shida, starehe ni wakati unapokula. Kwa hivyo tuchukue muda tukule. Tukimaliza kukula, tutafanya introduction, tuweze kujuana. Tukishajuana, basi ndio tutaingia katika sehemu hiyo nyingine. Na tunashukuru Mungu maana siku ni imeenda vizuri. Hakujakuwa na jua nyingi, hakujakuwa na baridi nyingi, hakujakuwa na mvua. Kwa hivyo Mungu amebariki siku yetu.
Naona ni kama kila mtu amechukua chakula, basi wale walikuwa na serve wanaweza pia jiserve na wapumzike. Maana naona ni kama kila mtu sasa amechukua chakula, si lazima msimame hapo, mnaweza tafuta mahali mtakaa na nyinyi pia mkule ili tuweze kuingia mahali pengine. Aha. Nafikiria itakuwa ni vizuri tukikula tufanye introduction. Tukifanya introduction tutawaelekeza hiyo sehemu nyingine tutaingia wapi. Kana twarikia kuria tukamenyana, twarikia kumenyana kuma au riu nindi tukabumenyithia sehemu iu ingi. Mike kwako Bosco.
Asanteni sana wenzetu, wageni wetu, karibuni sana. Ndivyo kwa maana niliambia ninyi, Mungu aliumba mwanadamu, sisi sote tukaitwa wanadamu. Kwa nini? Kwa kuwa sisi sote tulitoka kwa tumbo ya Adamu. Ndivyo kwa maana sisi sote tunaitwa wanadamu. Hata wale walio huko Amerika wote wanaitwa wanadamu. Kumaanisha ya kwamba popote pale uwezayo kuenda, unaweza patana na mwenzako ili muwe mwili mmoja. Na mkiwa mwili mmoja ninyi, wewe ndugu umefika hapa kwetu, sasa ujue ya kwamba wewe ni brother wetu kutoka leo. Nini brother? Biblia inasema ya kwamba Mungu alimuumba mwanadamu, akaumba mume kwanza. Baada ya uumbaji wa mwanamume, akamuumbia mwenzake msaidizi wake mwanamke. Akamtoa ubavu, akamuumbia mwenzake msaidizi wake. Ndivyo kwa maana tuko hapa siku ya leo ili tupatanize. Huyu ametoka kwa ile nyumba na huyu mwingine ametoka kwa ile nyumba, ili wawe kitu kimoja. Sasa leo hii mwenzetu ametutembelea kuonyesha ya kwamba ako na upendo na watu hapa Meru, na wamesikizana na wameelewana. Sasa kutoka leo hii ndugu yetu, ujue ya kwamba kuingia kwako hapa usiingie na uoga. Kwa maana from today up to now, mi tulikuwa tunajuana na wewe zamani sana, tulikuwa tunajuana na wewe hata kutembea tunatembea na wewe, lakini kutoka leo usiwe na uoga, kwa maana wewe sasa ni brother wetu. Hata kuishi tukiwa tuna sehemu ya kupea, hata kuishi unaweza ishi kwetu, hakuna shida kabisa. Vivyo ndivyo kulivyo brother. Sasa kuonyesha ya kwamba huo ni mpango wa Mungu. Huyu ali mpango wa Mungu, huo ulikuwa mpango wa Mungu, huyu na yule. Ndivyo kwa maana naambianga ninyi wakati nahubiria watu wengi hapa nchini yetu, hata hii kijiji nahubiria, naambia ninyi mipango yote sio mtu apangaye, bali ni Mungu anapanga. Ni Mungu anapanga. Ndivyo kwa maana unaona brother wetu tulikuwa tunajuana yeye huko kuhubiri, lakini baadaye aliingia akapatana na mwenzake hapa. Ndivyo kwa maana ametutembelea siku ya leo. Karibu sana ndugu yetu, karibu sana, karibu sana wakina mwenzetu Ndemi na wakina brother wetu na huyo mwingine brother wetu, karibuni sana. Huyu anaitwa Ndemi, ni mhubiri, mhubiri wa kushangaza katika hii nchi yote. Anajulikana hata Amerika. Anajulikana hata Amerika huyu brother katika YouTube. Ukimwangalia katika YouTube, yaani sehemu inaitwa Present Truth, Warning of Last Days, Warning of Last Days. Ukimwangalia upo katika YouTube, unamuona sehemu zote katika dunia. Anajulikana, anaitwa Ndemi, Isaac Ndemi. Na hata huyo brother wetu, hata huyo mwenzetu, inya semeji wetu, hata yeye pia ni mhubiri. Wote ni watu wamesikilia neno la Mungu. Vivyo ndivyo tunastahili hata sisi. Na mkienenda na mwenzetu, huyo sister wetu, muwe hivyo hivyo. Muwe hivyo hivyo. Muendelee hivyo kutangaza neno la Mungu kokote pale. Naye hawa anaambia wenzake, wanawake awaambie, vivyo ndivyo kunastahili hata mwanamke kuhubiria wenzake.
Biblia inasema ya kwamba Roho na bibi harusi wanasema njoo, na yote yule asikiaye naye aseme njoo. Hata wewe mwanamke ukisikia jambo lililo nzuri, mpe yule mwenzako, yule mmepakana na yeye, mpe neno lililo nzuri, kwa maana Roho na bibi harusi wanasema njoo, na yeyote asikiaye naye aseme njoo. Karibuni sana ndugu na dada, ndugu na dada, karibuni sana katika sherehe tuko nayo siku ya leo ya mwenzetu, yani yontu bwa kaligetu. Kaligetu kara twinako in this ground. Karibuni sana, karibuni sana kwa ndugu wetu, ndugu wetu, eh? Ndugu wetu, karibuni, karibuni sana nyinyi yote. Sasa brother, sina mengi ya kusema mimi, ni kusema hayo machache tu, nikiambia watu siku ya sherehe. Tumefikia kusiwe na mtu amekimya, ametulia hapo. Wewe ingia, ingia, pitia hapa bwana, pitia hapa. Hatutaki katika sherehe hii ya leo mtu awe ametulia. Karibuni, karibuni sana. Hapana, hata yule mzee apewe kinywaji. Yeyote yule apewe kinywaji. Karibu, karibu brother. Hatutaki mtu atulie, atulie, kwa maana ni siku ya furaha, furaha tele lile tuko nalo siku ya leo. Nyi yote, kusiwe na mtu ametulia, hata yule mmepakana na yeye. Ukipata yule ametulia tuli, niambie, niitie yeye nimpige faini. Faini, kwa nini utulie siku ya sherehe? Siku tuliko na nini? Eh? Leo twina kuria kwingi uyu, yaani ukire ki? Ni mbi gitumi? Ni yontu ukiriwe? Tukuria? Ukiri yontu bwai? Eh? Twina ndene ni untu ukiritue? Ukwita kuyokira we? Apewe uji haraka. Eh? Si ndio? Hatuwezi kosa kinywaji, hata kinywaji iko. Shemeji wetu, karibuni, karibuni sana, mjisikie mmefika katika nyumba yenu. Mmefika katika sehemu ya nyumba yenu, hata tukiwa tulikuwa tunajuana na nyinyi baadaye. Siku ya leo ndio siku yenyewe, lile tutajuana sisi sote. Karibu sana ndugu yangu, karibu sana brother yangu. Karibuni, karibuni. Mwenzangu, chukua hii mic, nitakuingia wakati mwingine, ama wimbo uendelee kidogo.
Maana hatuna muda, lakini naona bado tunakula. Na tunapokula hivyo, ili tuokoe muda, kuna sehemu tutaruka kidogo. Nasema maana tunakula, na badala tukule tu hivyo, nataka nikaribishe mwalimu atupe neno dakika kama 10 hivi. Zikipita nyingi 20, maana Yesu alisema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, akimaanisha chakula cha kila siku, lakini sana ataishi katika neno. Maana katika neno la Mungu tunajengeka na tunafarijika. Kwa hivyo, tunapokula chakula cha kimwili, namkaribisha Mwalimu Isaac Deme aweze kutupa neno ambalo ni chakula cha kiroho, ili tuweze kuishwa katika hali yetu ya kiroho. Maana ni muhimu tunapokuwa kimwili, tuweze kuwa pia katika hali ya kiroho. So, nafikiria kama utahitaji kusomewa, naomba mwalimu yule mwingine, lakini kwa kifupi, wacha nimkaribishe Mwalimu Isaac Deme kwa ajili ya kutulisha neno la Mungu. Karibu mwalimu.
Aya, asante. Nawasalimu sana, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuona tu mkono mmoja ukipepea, lakini mwingine ushikilie sahani. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyotambulishwa, mimi ni Isaac Deme. Mhubiri ambaye anatetea neno la Mungu ulimwengu mzima. Ukienda kwenye mtandao, ukiandika Warning of the Last Days, utaweza kunipata pale, mahubiri yakiendelea.
Nashukuru sana kuwa na familia hii na nashukuru Mwenyezi Mungu sana, maana leo nimeweza kufika hapa si kwa sababu ya mahubiri, bali ni kwa sababu ya kufurahia, maana mmoja wetu ambaye ni mshirika wetu alitembea tembea akaona kuna mbuzi ambaye inamfaa, akasema ni vizuri mbuzi hiyo aipeleke nyumbani, ijapokuwa ilikuwa ni mbali kutoka Western mpaka hapa, sijui alionaje, hiyo ni mambo yake. Kwa hivyo amefanya mpaka na sisi leo tumefika. Kwa hivyo ni furaha, unapokula unafurahi, unatabasamu. Wale ambao tumetoka nao Western unatabasamu, na wageni pia tabasamuni, na Mungu atubariki sote. Bwana Yesu asifiwe. Katika sherehe hii ni sherehe ya kipekee sana, na sote tutambue ya kwamba uwepo wa Mungu uko hapa, malaika wa Bwana wanatuangalia. Maana kuna andiko ambalo linasema ndoa ni takatifu, na kwa Waebrania nafikiri ni 4:13. Maandiko yanasema ndoa ni takatifu. Kuna vitu viwili ambavyo Biblia inasisitiza, takriban vitatu. Kuna sabato takatifu, zaka takatifu na ndoa takatifu. Kwa hivyo kama ndoa itakuwa takatifu, inamaanisha ya kwamba lazima kuwe na utaratibu ambao jamii itafurahia, jamii itaweza kushangilia na kuita marafiki, majirani waje washuhudie tendo takatifu ambalo ni la ndoa ambalo linafanyika. Ndio unaona leo tuko hapa kwenye sherehe hii ambayo ni sherehe ya kuweza kuandaa ndoa kuu ambayo inakuja kufanyika hivi karibuni. Kwa hivyo naomba sana tuchangamke, tuwe wenye furaha tunapokula. Naona watu wanakula pale watermelon, Mungu awabariki sana. Wengine wanakula pale inaitwaje, mkimo. Mbarikiwe sana. Kuna mchele, kuna hii inaitwaje hii? Inakaa minji, si ndio? Mnaita aje huku? Mnatufundisha huku maana tumeanza kuwa masemeji. Wanono. Nono. Ni chakula nzuri ya afya hiyo. Kwa wale majirani ambao wametutembelea pamoja na wenye familia hii, unajua kuna sherehe ambayo watu wamezoea kuona labda masoda zikiwa zimepangwa juu ya meza, labda nyama zikiwa zimepangwa juu ya meza. Si dhambi, lakini kwenye utaratibu wa Mungu na mipangilio ya Mungu kutoka awali na vile ambavyo leo generation iko, tunaona ya kwamba watu wengi wamekuwa wagonjwa kwa sababu ya hizi vinywaji kama soda nini. Kwa hivyo sisi kama kanisa, msishangae kwa nini leo hakuna nyama, hakuna soda hapa. Tunajaribu kumaintain ule uasilia, mpangilio wa Mungu. Kwa mfano ukisoma kitabu cha Mwanzo 1 mstari wake ni wa 29, inasema Bwana Mungu akameesha majani na nafaka na matunda, akasema hivyo ndivyo vitakavyokuwa chakula cha mwanadamu. Adamu baba yetu wa kwanza hakuwahi kuguza kitu inaitwa soda, hakuwahi, lakini alikula matunda. Maana tunapoangalia kwenye uzao, kizazi chetu, watu wengi leo wanatumia pesa mingi kujitibu, sijui ulcers, cancer, nini. Kwa hivyo tunajaribu kufundisha watu wetu namna ya kuepukana na vitu ambavyo vitawaletea madhara, vitu ambavyo vitaweza kuwadhuru, waweze kuepukana navyo, waishi kulingana na mpangilio wa Mungu. Na wakiwa na afya, basi tunaamini ya kwamba sherehe kama hizi zitakuwa mingi na watu wataishi miaka mingi. Kwa mfano, Adamu ambaye hakuguza kinywaji ambacho kilikuwa ni kemikali aliweza kuishi miaka 900 na. Lakini kwa nini leo wanadamu wa leo kuishi miaka 40 ni shida, kufikisha 50 ni bahati, watu wanashangilia? Kwa nini? Maana wengi wanakufa si kwa sababu wakati wao umetimia, hapana, ni kwa sababu wameharakishwa kwenda kaburini kwa vyakula wanavyokula. Ndio unaona katika sherehe takatifu kama hii tunajaribu kuleta picha ya Edeni, picha ya Edeni iweze kuzingatiwa katika sherehe ya Mungu.
Kwa hivyo tunaomba muweze kuelewa hivyo kwa sasa. Na pia kuna uhuru, hatulazimishi mtu, tulazimishi mtu kufanya kama vile Mungu alivyoagiza, maana Mungu sio dikteta. Mungu anapea mtu uhuru. Wewe unasikia, ukitaka kusikia ufate Mungu ama ufate vile ambavyo umeona. Basi kwa sherehe hii, kwa sababu ndoa ni takatifu na Mungu wetu aliyetuumba ni mtakatifu, kama kanisa tukasema tutatembea na ndugu wetu kumwakilisha katika sherehe hii ambayo ni takatifu, kuweza kufundisha baadhi ya jamii na wenyeji wa eneo hili waweze kuona jinsi ndoa ya Mungu inavyofanyika. Maana sherehe kama hii si ya kwanza, kuna sherehe nyingi na Biblia inakubali utaratibu wa ndoa. Utaratibu wa ndoa umekubalika kutokana na maandiko. Tunapoangalia mtu anayeitwa Isaka, baada ya yeye kuhitimu na kuweza kuwa mtu mkubwa akataka kuoa, wazee walikaa. Ibrahimu akamuita kwanza, akamwambia, enda kwa familia fulani, utaona msichana mzuri pale, ujichagulie msichana pale. Na alipoenda akaleta ripoti, akamwambia baba yake, nimeona. Wazee wakaitwa, kama vile leo kuna wazee hapo wameitwa pamoja na Ibrahimu, wakaambatana kwenda kushuhudia kile ambacho mtoto wao amekipata kule. Kwa hivyo ndugu yetu alipoona ya kwamba kuna kitu kizuri huku, lazima angeita marafiki zake, ndugu zake, nao wanafamilia lazima wangepewa habari, waambiwa ya kwamba kuna kijana ambaye ameona mtoto wetu ni mwema na imempendeza waanze maisha naye. Kinyume na watu wengine wa dunia. Kwa mfano, kama ingekuwa jamaa yetu, ndugu yetu ni wa dunia, leo hatungekuwa na sherehe kama hii. Angemchukua na waende wakiendanga. Mngepiga simu tu, ho, Emma uko wapi? Mimi niko sehemu fulani, nilishafanya maamuzi yangu na nimekaa. Niko kwa mzee wangu. Lakini kwa sababu tunataka tulete ule utaratibu wa ndoa, mpangilio wa Mungu. Maana mtoto wa wenyewe aliyezaliwa na wazazi wake, lazima wazazi wake wajue yuko wapi. Lazima wazazi wake wajue mtoto wangu anaenda kuolewa na watu wa aina gani na ni watu wa sampuli gani. Ndio unaona sherehe kama hii inafanyika, watu wanaitana. Akaita rafiki zake, akaita wazee wa kanisa, akaita ndugu zake. Leo tunapokaa hapa tunaendelea na kujuana na kujifundisha mengi, na pia tuna represent ndoa takatifu ya Mungu. Malaika wako hapa wakiandika ya kwamba kuna sherehe hapa inaendelea ya ndoa. Mibaraka ya Mungu inaanza hivyo kwa ndugu yetu ambaye amepata mbuzi katika boma hii. Malaika wanaendelea kuandaa mibaraka mbele yao, maana amefuata utaratibu ulio bora, na ni jambo nzuri sana. Yesu mwenyewe Bwana wetu alipokuwa duniani, alipoitwa kwenye harusi ya Kana, tunaona alipofika pale aliweza kufurahia kwenye harusi ya Kana, akasherekea, akakula na wao, akawabariki, mwishowe wakaondoka. Kwa hivyo kile ambacho tunakifanya leo ni kusherekea kama Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo tunawakaribisha sana na mfeel mko huru, na Mungu anakubali jambo hili ambalo linafanyika, jambo hili ambalo leo tumekusanyika kwa ajili ya kuweza kulitia nguvu na liweze kufanyika kwa njia inayofaa. Kwa hivyo wenye boma hii, sisi ni watu wa kanisa, tunapenda amani na tungeomba muweze kutuelewa na pia na sisi tuweze kuwaelewa. Tunapojaribu kukaa chini na kuongea 1 2 3, tunaomba mkono wa Mungu tuneemeshe sote tuweze kufikiana na hatimaye harusi yetu iweze kufika mahali ambapo inafaa ifikie, mahali salama. Na pia tunaomba majirani ambao wametutembelea pamoja na wengineo ambao wako labda na mpango wa kuoa. Utaratibu wa kuoa lazima uheshimike, ufanyike kwa njia kama hii. Kwa hivyo ndugu yetu Anunda ameweka example katika eneo hili.
Na wale ambao wamekuja kushuhudia watoke na hii good example, ili na wao watakapofikia hatua ya kuweza kuoa wafuate utaratibu kama na huu, ili kusije kukawa na vikwazo huko mbele, ili wasije wakasema, "Oh, ulienda na mtu wetu, uliiba, sijui nini." Hapana, wacha watu, vijana watakapokuwa wanataka kuoa au msichana atakapotaka kuolewa, lazima aambie wazazi wake, "Nimepata kijana anatoka familia fulani." Aambie kijana, "Tembea kwetu," utaratibu ufanyike. Inakuwa ni taswira nzuri, yaani picha mzuri kwa jamii. Jambo lingine la mwisho, maana sitaongea mambo mengi kwa sababu tumechelewa. Jambo lingine la mwisho, tunapokuja kwa sherehe kama hii, tuzidi kujikumbusha na kuombea watoto wetu pia, na kuombea watoto wa majirani. Utaratibu kama huu uweze kufanikiwa katika boma zao, katika maisha yao, ili na wao nayo waweze kufeel hiyo furaha ya mtoto wao kuweza kuolewa kwa njia inayofaa. Na Mungu awabariki sana. Sitaongea mengi. Bwana Yesu asifiwe. Sio inatosha hivyo, usia mchache hivyo, tunapoingia kwenye mambo mengine. Karibu sana, Chairman.
Asante, mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana kwa neno fupi, na nafikiria neno hilo limetujenga kila mmoja wetu, na tunashukuru. Naona tumemaliza kula. Sasa naomba tufanye introduction, yaani tumenyane. Ti sawa sawa? Na ndenda tumenyane na njira ya haraka sana. Ura akathanwa maiki, uwe ritwa riaku na rutere ruru rwambirite we wi uu. Ti sawa sawa? Kethira wi mami, wi baba, uri anku, uri anti, wi cousin, wi mucore, ka wi muturi. Ti sawa sawa? Ii. Nkauria rutere rwa ba Emma ibalwame. Tunaanza hapo. Upande wa kina Emma wasimame. Naomba tu wale wako upande wa Emma ni, eh? Oh, ndara mbunganie lugha, Kiswahili Kimeru. Bara be ruterene rwa mwari urakugurwa Emma, barungame. Tafadhali wasimame. Naomba tu wasimame. Wasimame. Naona wanaposimama hivyo, kuna kitu ningeomba. Kama itawezekana, ningeomba hivi. Emma ako wapi? Emma akuje. Emma akuje na wazazi wake. Ningeomba wapewe sehemu wakae pamoja. Naomba. Asante. One, two. One, two. One, two. One, two. Haya, naomba tu wana Bosco, unaweza shughulika hapo. Naomba, naona Mama Emma hapo, tafuta mzee muweke hapo, na Emma mtafute muweke hapo. Hatufanyi introduction kama wako hapo. Emma, popote pale ulipo, mzee apewe kiti akae hapo, na Emma na yeye pia akuje hapo. Mi naona familia ya Anunda iko sawa hapo. Haya. Sasa, nao, ndirombe ndi, nkona mantu ya wita boyal, ne Emma kino atireya. Emma, tafadhali. Iwe tweterete riu twambirie introduction. Twambirie introduction. Kenda tu save mathaa, riitwa, na uwe wi uu kiri Emma.
Lazima atoke, pasipo yeye hatufanyi. Sisi tumetoka Western na turudi pasipo kuona nani huyu anaitwa Emma? Hapana. Neye. Atina musaro wa kwe muno. Mama Joy, kuja na Emma. Yes, yes. Haya, naomba sasa wale wa upande wa kina Emma wasimame. Within 2 minutes tutakuwa tumemaliza. Ndagika 2 ikithira, tukethira twikuthiria lwameni, muntu auge ritwa riawe, na we nwe ukire Emma twambiria konenera. Bara be ruteere rwa ibalwame bonthe, tafadhali. Tukweni mathaa. Ndirua bara be ruteere rwa Emma, ndirua burwame nikenda ageni betu babona. Bomba ucemania na njirene, bwakuluka na bati ubumenya. So ndiromba tu bulwame. Ti ndagika inyingi. Wethira wina uhusiano na Emma, naomba tu msimame. Tafadhali. Anza kwa kona huko, ukikuja hivi. Tutikuelewana tafadhali. Ikilua giko kingi nkaria. Ni chunku? Kimiru akiumire. Nasema hivi, kama uko upande wa dada Emma, uwe wewe ni mzazi, uncle, auntie, rafiki, jirani, ama mshiriki, simama tafadhali. Haya, tuanze hapo. Jina, wewe ni nani? Na ninaomba hivi, tafadhali, twigua riitwa na gwe wi u nontu bwa ageni betu. Wetha nukumenya wi possession-ine mugeni atukwona, iya ya mbere. Na itokwe mathaa tafadhali. Ii.
Praise God.
Amen.
Kwa majina naitwa Anne Gaki. Mimi ni sister yake.
Amen.
Amen.
Huyo ni dada ya Emma. Wale vijana wenye wako hapa. Ama si mdogo wa Emma? Ni mkubwa wake? Oh, pole. Haya, tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Riitwa Jacinta Karauki. Mbonoki nimendete Mwathani, na njira ya kwina na kwinyia uthiune bwakwa. Emma ndi auntie wa Emma.
Asante, ma'am.
Thank you. Next.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Esther. Mimi mkaaji wa hapa. Emma ni jirani yangu.
Amina. Asante.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Patrick Tayari Luthuranga. Mimi ni uncle ya Emma. Ndio mkubwa kwa baba yao. Asanteni kwa kutangaza na kukuja. Asante.
Barikiwa, uncle. Bwega muno.
Mimi naitwa Boniface Bario. Emma, mimi ni uncle yake. Mama yake ndio mzaliwa, mimi ni mtoto wa, namfuata kwa watoto watatu. Mimi ni uncle ya Emma.
Asante, uncle.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maritwa Evelina Mugoiti na Ngugi Mbonoki, ndi auntie wa Emma.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mbitagwa Sarah Inagobia, ndi auntie wa Emma. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Agnes. Emma ni cousin.
Uni ndi yuyu wa Emma. Ngai ni nabwo ntai, ina mwanake. Nde Emma ni yuyu okwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Emma ni auntie okwa, ni auntie okwa, baba oke Silas Bwantai, i my brother, ibo tukari uu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uni mbitagwa Ruth Karuti, ndi auntie wa Emma.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ritwa ni Florence Mwanjaru, ndi auntie wa Emma.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jennifer Mukunga Imbonoki.
Amen. Na tagukarikire tafadhali tokweni igita. Tutethenie igita muntu akaria lami.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Marietwa i Ruth Karauki Mbonoki, mbendete Mwathani, ndi auntie wa Emma.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Riitwa mbitawa Mary Muthoni, na ndi mworoina Silas, Emma ni auntie okwa.
Amina.
Praise God.
Amen.
Kwa jina ni Catherine, nimeokoka, Kristu ni Bwana, ndi neighbor.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Marietwa i Mercy Muriithi, uni ndi auntie wa Emma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Joseph Mwambi Muchui, Silas ni mutanochia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa marietwa mbitawa James Kaumbuthu, ni ndi ithe Emma. Ni mukuru Gikwentai.
Amen.
Yesu akumwe.
Ntuku cionthe.
Ntuku cionthe.
Jesu nakumwe.
Amen. Uu ndi mutonoina bwa Ntai, ni ndiitie kwonja, ndi uncle Emma.
Amen. Inkwona tukuthiria.
Jamboni.
Hatujambo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Nahashon Karuja. Mimi ni baba Emma. Si unaona mji iko na nyumba moja, mbili? Nyumba ya ile ya kwanza, ile kuu ni yangu. Ya Bwantai ni ndogo. Sipo? Kwa hivyo, kuna watu wale wanasema majina lakini hakusema, wanaitambua lakini hakusema majina yao. Kwa hivyo, hapo wewe kuna ndeni.
Kweli.
Wewe tutaongea nyuma.
Kweli. Asante. Kweli. Ndio maana niliwaambia penye wazee hapaharibiki jambo. Kwa hivyo kuna ndeni. Kuna mahali tutafanya hivi. Unajua hivi ni kusema nini? Tawaambia huko mbele. Haya, tumemaliza pande hiyo, si ndio? Kwa kubati ukethania tafadhali, au ritwa ria watira ua. Haya. Rutere ruru rungi nindi baratumite Western. Kwa njia ya heshima, nitaomba msimame. Wale ambao tuko nyuma ya ndugu yetu Anunda, tusimame. Kabla tusimame, kuna watu wa kipekee sijafanya introduction kwao. Sorry. Enda pale. Kwa Emma na wazazi wake, naomba tu wasimame. Emma, mom na dad, simameni. Simameni. Sasa, kwa sasa, pengine sitaruhusu Emma aongee, lakini ningependa mom aongee, alafu dad aongee. Si ni kweli? Haya, patia mom, nike mom kameme kau arie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Penina Lenke, mimi mama Emma.
Amen. Asante, ma'am.
Hamjamboni.
Hatujambo.
Mimi naitwa Silas Bwantai. Na Yesu ni Bwana.
Amina.
Hapa ni kwetu na hapa ni kwangu. Kwa hivyo mmekaribishwa nyinyi nyote. Sina jambo lingine.
Amen. Amen. Yaani ni mzee mtaratibu, hana mambo mengi. Amen. Tunashukuru sana kwa kuwa na mzee mwenye hekima hivyo. Haya, sasa upande wa Anunda. Wale ambao wako nyuma ya Anunda wote wasimame. Naomba tu wasimame. Wale ambao wako nyuma ya Anunda wasimame. Wasimame pamoja na Anunda. Anunda, kuja laini ya mbele, wacha kukaa nyuma bana. Kuja laini ya mbele, wengi hawajui nani huyo anaitwa Anunda. Leo tutamjua. Haya, naomba tuanze huko nyuma tukikuja mbele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Martin Kinyua. Onunda ni ndugu yangu kwa njia ya imani.
Amina.
Mugeni.
Muga muno.
Nti ukethia baa, ibu nkukethia, tibuo?
Ii.
Ba inya bara wikwa lakini babu binkua. Uni ndwana u kwa ba muntu na ndwana. Ende wika nkinyite mauru yana?
Yaili.
Yaili. Na nkinyite mauru yaili u nontu bwa mbi. Antu baa ka twatanithitue abo ni Jesu. Na Jesu atwatanithitie, twi ba muntu Kwou nindi mbite ndi mutonoina, ndikenda mbimbirie kiatho kiao, kiawe.
umwe.
Kwou ndiitwa mbitwa Geoffrey wetu Mikindori. Irio riitwa riakwa riu mbitwa Geoffrey na babaingi ibambici. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Simon Kinyua. Anunda ni ndugu yangu kwa njia ya imani.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Marietwa mbitagwa Titus Miriti. Ndokere kuuma Marsabit rukiri thaa 12.
Amina.
Ndakinya Isiolo mathaa ya thaa 6, thaa 7, na Murungu utethie twethwa turi amwe. Anunda ni ndugu yangu kwa imani. Tena anaweza sema mimi ni baba kwa imani, kwa sababu sisi tunasoma na yeye mambo ya Mungu pamoja. Kwa hivyo pale Marsabit tunashiriki na yeye kanisa moja. Kinya ntuku e mbere buru iria twejire mucii uu, ngwitikia mzee nukuririkana nini ndamuretere. Kwa hivyo, mimi si mgeni sana, uu ndi Mumiru mwenzenu. Kinya kethe ndi rutere rwake, no ndi rutere rwa Emma. Emma i mucore o mukuru okwa, na kinya riria Emma ari naara Marsabit, no kwetu aria. Kwa hivyo, inkwigua mbanirikirite mono na ngwiritwe sana nontu bwa kiatho kii. Murungu abutharime.
Amina. Patia Ndeme.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina na Isaac Ndeme, ni ndugu wa imani wa ndugu Anunda. Anunda namjua vizuri sana, na pia naona kuna marafiki wengi wa Meru ambao wamemleta huku. Kwa hivyo Anunda, uko na mtego mkubwa sana. Ukae na msichana ya wenyewe vizuri, maana marafiki zako wengi ni wa Meru huku. Chochote kidogo kikifanyika, pap, wa Meru wako hapa. Kwa hivyo naomba Mungu awabariki sana, lakini najua ya kwamba Anunda ni mtu mzuri. Mungu awabariki, asante.
Amina. Usipatie Anunda. Kwa sasa Anunda haongei.
Yes, namsalimu tena, mjambo.
Hatujambo.
Habari yenu jioni ya leo? Basi mimi nimefurahi sana kufika huku na nimeona si mbali sana. Naona hata kama ndugu yangu amechukua huku, si mbali. Najua ukitafuta nyumba ama ukitafuta jiko, hauangaliangi distance, vile ambavyo umeelekezwa. Unajua ukitaka kufaitia kitu mzuri mpaka ujitoe, na unapojitoa hatuangalii ati distance, hapana, lakini tuko pamoja. Hamjambo tena. Basi kwa majina yangu naitwa Zadok Kuta. Anunda ni ndugu yangu ambaye ananifuata, na tumetoka mbali kidogo kwa sababu hatungeweza kubebana wote, lakini najua ya kwamba wale ambao wamenituma kuwakilisha familia wamefurahi sana kwa jambo kama hili, na hata saa hizi tunapoongea wanapiga shangwe na vigelegele kwa sababu tumekuwa tukitakia ndugu yetu kupata ndoa, na tunafurahi ya kwamba sasa anaenda kupata nyumba. Kwa hivyo, kile kitu naomba ni ya kwamba tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kushirikiana, tuonyeshane upendo jinsi ambavyo mtumishi amesema. Ndugu yetu akichuna msichana masikio, jua ya kwamba umekuwa surrounded now, si ndio? Kwa hivyo, mumesalimiwa sana na watu wa Western, na wamesema ya kwamba tuko pamoja na nyinyi kwa jambo lolote, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ubarikiwe sana.
Asante sana. Sasa amebaki Anunda. Wengi wanashangaa nani huyu anaitwa Anunda. Sasa naomba mkae nyinyi wote, asimame Anunda na Emma. Hao ndio chief guest. Emma, simama. Unajua wengine pia wanashangaa nani huyu anaitwa Emma. Emma Rwama.
Kenda indi antu baria ukulwami gati ati ni gantu babaingi balwami indi rwama kenda antu bakona. Uu nwetawa Emma, uu nwetawa Anunda. Sasa nitaomba tu watusalimie, si ndio? Angalau tusikie sauti yao. Tuanze na Emma, tumalizie na Anunda.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Emma Gatwiri.
Amen. Huyo ndiye Emma Gatwiri, tunashukuru Mungu. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamjambo?
Hatujambo.
Kwa majina naitwa Emmanuel Anunda.
Emmanuel Anunda. Salamu za kule nyumbani mnasalimianaje?
Kariena.
Ukiambiwa kariena unarudisha aje?
Amalai.
Amalai. Umesikia hiyo? Kariena? Kariena? Ka, asante. Tunashukuru. Sasa ukisikia kariena, kumbuka kusema amalai. By the way, Waluhya ni Bantus. Kwa hivyo ni ndugu zetu wale ambao walitorokea kule. Karibuni nyumbani. Asante. Sasa, hiyo sehemu nyingine imebaki. Nafikiria sasa nitampa, ama wacha tu tuingie hapo kabla nipeane hii mic kwa MC mwenzangu, maana tumekula na tumekunywa vizuri. Tunapoendelea kujuana zaidi na tunapoendelea kufurahia pamoja, najua kuna wale wamekuja wamechelewa kidogo, kuna wale pengine wanataka kwenda round 2, inakubalika maana chakula hakijaisha, si ndio? Wale hawajakula wakule, wale hawajakunywa wakunywe, wale hawajakula wakule, na wale wamekula wakitaka kula tena wafanye nini? Wale tena. Oh, nimeambiwa wapishi. Chief, wanaitwa chef, eh? Chef, chief chef. Chief?
Chefs.
Chief chef. Chief chef. Hii ni tongue twister. Haya. Wapishi. Hao ndio wameshughulikia maslahi yetu ya tumbo. Umesikia mhubiri amesema, ukitaka kuishi vizuri, kula vizuri. Unajua jaribio la kwanza la wazazi wetu lilikuwa ni gani? Mambo ya kula. Jaribio la kwanza la Yesu lilikuwa linahusu nini? Kula. Kwa hivyo kula, kuna uwezekano uishi vizuri na uishi maisha marefu, ama uishi maisha mabaya na ukufe mapema. Unajua baadhi ya kaburi za watu wengi imeandikwa "died before time", yaani alikufa kabla ya wakati wake. Swali linaulizwa, kwa nini? Jibu linakuja, alijiua. Alijiuaje? Alikula vibaya. Ulipewa gari ya petrol, ukaweka nini? Diesel, ikakufa engine. Sasa katika hali ya kula na kunywa, tujihadhari sana. Patia maiki, watusalimie.
Bwana asifiwe. Amen. Majina naitwa Lilian Gaki. Emma ni dada yangu kwa imani, tumetembea na yeye mpaka huko Western, najua mahali anaenda. Ni kama ni mimi tu nimefika huko. Ni mahali kuzuri. Msiwe na wasiwasi vile mnakaa kuwa na uoga.
Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina, I'm Kellen Kamathi. Emma ni my friend. Ni mtu ambaye tumekaa na yeye sana huko kanisani. Sina mengi ya kusema kuhusu, ni hivyo tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Purity Karimi. Emma ni dada yangu katika kiroho.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina ni Gladys Kanan. Emma ni dadangu katika imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Faith Mukiri ama Mama Collins. Emma ni friend yangu, tena ni sister yangu kwa imani.
Amina. Haya, patia mtu wa kamera naye atusalimie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa George Kome. Nimeokoka, nampenda Kristo. Emma ni rafiki yangu sana. Kwa hivyo ningemshauri tu akienda katika mahali ambapo anaenda, Mungu amlinde na asisahau kuendelea kumtumikia Mungu kama alivyokuwa anafanya huku. Mbarikiwe.
Asante. Mtu mwenye maiki.
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mweni.
Muga muno.
Marietwa i Mwenda Rogers Kuura. Emma ni dadangu kwa imani, na mumbikia kuwa kwa kweli Emma amejituma. Anunda, kwa kweli nikuthibitishie Emma amejituma kwa kazi ya Mungu. Kwa hivyo, kile ambacho nitaweza kuwashauri ni kwamba huo moto usife. Mkienda kule, tuseme kwamba kwetu sisi kama vijana ambao tulikuwa tunakaa naye tumepungukiwa. Hiyo ni kweli kabisa. Lakini ndivyo ilivyo hivyo. Si kwa kupungukiwa kwa ubaya. Unajua hata mitume wakati walikuwa wanaagana, wanaenda kuhubiri, ilikuwa ni mapungufu. Kwamba wameachana. Lakini tunashukuru, huu ni mpango wa Mungu na Mungu aendelee kuwabariki. Nashukuru.
Asante. Wacha hata mimi niseme, Bosco, umesalimiana? Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salamu yetu tunasema Maranatha. Amen. Maranatha.
Amen.
Asante sana. Kwa majina, mimi naitwa Bosco Gitonga. Emma, pamoja na mwenzako. Biblia inasema katika Solomoni alisema hivi, katika mwanadamu aliangalia akaona hakuna kinginezo katika hii dunia. Aliona mwanadamu kazi yake ni hii. Akaona furaha, kula, kunywa na furaha. Wewe pamoja na mwenzako muwe na furaha na kula na kunywa. Hizo ndizo kitu zilizo hapa duniani. Hakuna kinginezo, kula, kunywa na furaha. Hizo vitu vitatu. Muendelee hivyo hivyo. Mungu awe pamoja nami. Mimi naitwa Bosco Gitonga. Emma ni mwenzangu katika imani. Furthermore, even brother yangu, tumekaa na yeye sana katika neno la Bwana. Mwachwe na imani ya Bwana. Asanteni sana.
Asante, Mungu akubariki. Mimi naitwa Dennis Gitari Mwilaria. Kwetu ni huku Meru. Nimetoka Tigania West, Mbeu. Na Anunda ni rafiki yangu. Emma ni rafiki yangu. Naweza sema ni vijana ambao wamejitoa kwa kazi ya Mungu. Na niseme ya kwamba watoto wanapopatana wawili na waonyeshe heshima ambayo wameonyesha kama siku ya leo, tunastahili kuwapa mkono na tuwaunge mkono katika safari. Maana wengine walienda wakashikana pasipo kujulisha wazazi. Wazazi wanakuja kustukia, msichana wangu kumbe aliolewa. Wazazi wanakuja kustukia, kumbe kijana yangu alioa. So, vijana wetu ama watoto wetu wanapotangulia kutujulisha ya kwamba wanataka kuanza ndoa mapema na waombe tuweze kuwabariki, ni vizuri sisi kama wazazi, kama majirani, tuweze kuwashika mkono, waanzishe familia yao vizuri. Imekuwa wengine badala wasukume wasaidie watoto wao kuanzisha familia vizuri, wanakuwa ni vikwazo. So mimi ombi langu ni kwamba watoto wanapotuonyesha heshima ya kwamba wanatutambulisha kwa wapendwa wao kabla waanzishe maisha, tuwaunge mkono, tusiwakatishe tamaa, ili tuweze kuwabariki, waweze kuwa na maisha mema. Bwana Yesu asifiwe. So, haya, wacha nipee mic MC mwenzangu achukue mahali ambapo nimeachia. Karibu.
Asante Elder, nashukuru. Ndomba kurikanua mutonaina Emma naulire Mureti, salimiana.
Praise God.
Amen.
Kwa majina ni Godfrey Mureti, brother Emma.
Asante.
Okay, asante. Tunashukuru. Kuu kanya kau tukinyira nontu bwa mathaa, nimearifiwa kwamba sasa ni wakati wa mazungumzo.
Lazima kwithire kwina dialogue. Wazee wasemezane moja mbili, alafu ndiposa tuweze kuendelea. Sasa, sorry. Mic.
Praise the Lord. Emma, pale wewe unasimama kikanisa, usipoteze hiyo mkondo. Simama na Mungu, utaendelea ukibarikiwa. Na wakati utaenda huko nyumbani, pale unaenda huko Kisii, kuna dada yako pia ameolewa huko Karimi, Kisii. Tambua wazazi wa ile kijana. Na hapana sahau sisi, lakini weka hawa mstari ya mbele. Mmelelewa na lugha mzuri kikanisa. Pale mama yako anatoka, labda amekueleza. Kwa watu ya Kisii. Waheshimu wazazi, waheshimu wale unakaa na hawa jirani, lakini kwanza kabisa simama kidete na kanisa. Utaanguka. Asante.